Haya, tunapoambiwa tuandike kuhusu insha kuhusu shule yetu, kuna mambo muhimu ambayo unafaa uzingatie: shule inaitwa aje, iko wapi, walimu wangapi, idadi ya darasa, mambo ambayo mnafanya pale shuleni kama michezo. Unaweza zungumzia kuhusu msamiati wa shule, gwaride, majilisi, kuna darasa, msamiati wa shule uko darasa, uko gredi ya pili. Unaweza zungumzia. Kwa mfano tuone insha hii, shule yetu inaitwa shule ya msingi ya Bidii. Shule yetu iko eneo la Baraka, karibu na mji wa Thika. Shule ya Bidii imeheshimika na inajulikana. Wanafunzi wa shule yetu wanapita vizuri sana. Shule yetu ina walimu 30. Wanafunzi ni zaidi ya 800. Shule yetu iko na mabasi 7. Walimu wetu wanatufunza vyema. Mimi nampenda mwalimu wangu, Bwana Kiragu. Mwalimu wetu anapenda kuvaa vizuri. Shule yetu ina madarasa 20. Madarasa hayo ni safi. Ndani ya madarasa hayo kuna madawati. Madarasa hayo yanavutia sana. Ndani ya madarasa hayo kuna chati. Madarasa hayo huoshwa kila siku. Walimu hukaa kwa majilisi. Shule yetu iko na ofisi. Vyoo vya shule yetu ni safi. Mwalimu mkuu anaitwa Mwalimu Mkarimu. Yeye ni mwalimu mzuri sana. Tukiwa gwaride anatuchekesha sana. Yeye ni mkali usipofuata sheria za shule. Shule yetu iko na sheria. Mwalimu mkuu hutuambia ni vizuri kufuata sheria. Shuleni tunafaa kuzungumza lugha ya Kiingereza. Lazima kila mwanafunzi awe na sare. Mwanafunzi lazima awe msafi. Mimi napenda shule yetu. Aya, asante. Tunapozungumzia hii insha, hakikisha kuwa umetumia lugha ya Kiswahili na umeandika sentensi fupi fupi ambazo zina maana na ni sahihi. Asanti. Naomba tu na kuomba tu wewe mwanafunzi, wewe mwalimu uweze kusubscribe, tuendelee kusoma pamoja na zaidi. Na nimeshukuru sana. Asanti. Asanti, kuwa na wakati mwema.